Nimeongeza maono na kwa watumishi wa manabii nimetumia mifano.
Nimeongeza maono na nimetumia mifano.
Naam.
Katika Biblia kuna mifano, kuna methali, kuna mafumbo.
Aha. Safi.
Sasa usipoelewa haya maneno utaelewa, huwezi kuielewa
Yaani kuna ngeli ya Mungu.
Biblia. Haya, ameuliza
Ngeli.
sawa, ameuliza wapi Mariamu anamwambia Yesu Mungu ni baba yako?
Safi.
Safi. 2:44 kitabu ni cha Luka.
Aya 2:40. Hata mimi leo nisikie Mariamu anaambia Yesu, baba yako ni Mungu, ila andiko sijawahi pata. Hii
Anataka aseme vile anasema, lakini
huenda ikafanya nikawa pasta. Luka
2 mstari wa 43 4 hapo inasema
inasema 3:4 hapo inasema, na alipokwisha kutimiza siku wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko.
Enda 45, enda 45 haraka haraka.
Oh, 45. Very good. Hapo ndio sasa umepata. Na walipomkosa
Enda haraka 47.
47. Nao wote waliomsikia walistajabu fahamu zake.
Rudi 46.
46. Ikiwa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu,
Sawa. Sawa.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Sawa.
Nao wote walimsikia wakastajabu fahamu zake na majibu yake.
Ndio.
Walipomuona walishangaa.
Ndio.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mwanangu, tulikuwa tukitafuta tu, umetutenda hivi.
Ndio. Ndio. Mwanangu. Mwanangu.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta tafuta kwa huzuni.
Tazama. Sawa, endelea.
Akamwambia, kwa nini kunitafuta tafuta?
Yesu sasa akawaambia, kwa nini kunitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Nimekujua ya kuwa haikunipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu.
Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia.
Nao
Na mamaye
Na mamaye sasa hapo
aliyeweka hayo yote moyoni mwake.
aliyeweka hayo yote moyoni mwake.
Niendelee?
Unaona, haya inatosha na zote. Hapa Yesu alieleza vizuri kwamba mtoto alipofika miaka 12 walikuwa wanaenda hekaluni wakafanya sikukuu hapo. Waliporudi Yesu akabaki hekaluni. Walipompata sasa, wamemuuliza, mbona umetutesa hivi? Mimi na baba yako, Mariamu anamwambia, mimi na baba yako tumekutafuta, mbona umetutesa hivi? Yesu akawaambia, hamkujua kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Mariamu hakuelewa maneno haya, lakini aliyaweka ndani ya akili yake. Lakini andiko la kusema kwamba Mariamu alimwambia Yesu Mungu ni baba yako, andiko ile aliko. Lakini hapa Yesu mwenyewe
Safi sana. Takbir. Allahu Akbar.
anathibitisha akisema kwamba mimi nilikuwa katika nyumba ya baba yangu ambao ni hekalu aliyokuwa ndani yake kufundishana na wale
Mwalimu, umejibu swali.
wakubwa wa dini. Haya,
Kijana mdogo asikusumbue mwalimu, umejibu swali.
sawa sawa. Sasa niende katika swali 19:19 Korani
Naam. 10
9:19.
Mwalimu amejibu kwa ustaadi kabisa. Hakuna andiko. Mariam alimwambia Yesu, Mungu ni baba yako.
Biblia huwezi andikwa vile anataka, lakini maandiko yako ya kutosha kuthibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu,
Ijapokuwa mtoto alionyeshwa babake.
mwana wa Mungu. Hakuna mwingine aliyezaliwa jinsi Yesu alivyozaliwa.
Wako.
Mwanamke wapi Anazaa bila kuingiliwa na mwanamke?
Iko.
Wapi maandiko? Leta.
Atapewa, tulia.
Utatolewa kampo mzee.
Leta maandiko. Hakuna. Hakuna, hakuna.
Inasema na mwalimu ukipata.
Hata hapo ina ndio.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Safi. Safi safi.
Akasema, inawezekanaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanamume yote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke wa kuzini.
Akasema, inawezekanaje kupata mtoto? Safi. Ndio. Safi.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, ili tumfanye miujiza.
Akasemaje? Ndio. Amesema ehe, Unasikiza, sikiza hapo hapo, unatulia hapo.
Tumfanye miujiza.
Malaika anatumwa kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anakuja kwa Mariamu, anamwambia utazaa mtoto wa kiume na bila kuingiliwa na mwanamke, na ili tufanye miujiza.
Safi. Safi. Naam. Kweli.
Kuna gani tena aliye malaika alitumwa kwa mwanamke ambaye hajalala na mwanamke, kwa mwanamke mwanamwali ambaye hajawahi lala na mwanaume, akamwambia kwamba utazaa mtoto na ili tutamfanya muujiza kwa wanadamu.
Kwa wanadamu.
Ni nani? Kuna yeyote kama yuko basi Yesu si mwana wa Mungu.
Mwalimu, kama kuna yule aliyezaliwa kama Yesu, kama huo,
Kwa muujiza kama huu, mwanamke kuzaa bila kuingiliwa na mwanamume, na Mwenyezi Mungu amesema kwamba malaika anasema vizuri, ili tufanye, Mwenyezi Mungu amesema tufanye muujiza wa wanadamu.
mwalimu, hiyo ni bonus nimekupatia, jieleze.
Imeeleweka?
Haya, kwa mwalimu, umesikiza swali la kitaalamu, ni nani aliyezaliwa kwa njia ya miujiza kama Yesu?
Huyu ni mzee mzuri, yaani anatuelewa vizuri sana.
Anakuja msikitini polepole.
Yaani hauko mbali na msikiti mzee wangu.
Na kweli akiinua macho anaona msikiti
Mwanzo amekubali Yesu ni mwana wa nani?
wa Yusufu.
Mtoto anapozaliwa, ili mtoto ajue baba yake, anayemuonyesha baba ni nani?
Mama
Ni mama. Amekubali, hakuna andiko Mariamu alimuonyesha Yesu kwamba baba yake ni nani?
ni Mungu.
Sasa ungetuambia alijuaje? Sasa akauliza swali la Nasari kwamba kuna mwanamke yeyote ambaye,
Akikwa na mwanamke amesema kuna mtu yeyote kama Yesu.
kuna mtu yeyote alizaliwa kimiujiza kama Yesu? Kuna mtu alizaliwa kimiujiza kuzidi Yesu? Wachana kama Yesu, kuzidi Yesu. Kwanza wacha nimsaidie babu yake Yesu, Isihaka, alizaliwa namna gani? Nipatie 18 mstari wake wa 9 Mwanzo.
18 Mwanzo.
Mstari wake wa 9.
Wacha awekwe chuoni.
Alafu nikupe, kuna mtu alizaliwa kimiujiza, wachana na Yesu, amezaliwa na mwanamke.
Mungu ngapi?
18:9 hapo inasemaje?
Inasema wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Wakamwambia, hawa ni malaika ambao walikuwa wametumwa kwa Lutu kwenda kuiangamiza vile vijiji vya Sodoma na Gomora. Wakapita kwa mzee Ibrahimu, wakamuuliza yuko wapi Sarai?
Akasema,
Wakasema nini?
yumo hemani.
Yumo hemani. Twende.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu
Akamwambia nini? Hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani.
mwakani.
Maliza.
Tazama, Sara mkeo atapata
Tazama, kumbe Sara mkeo atafanya nini?
mwana wa kiume.
Twende, wa kiume.
Sara akasikia
Sara aliposikia yale maneno kwamba atapata mtoto wa kiume akafanya nini?
malangoni pa hema aliyokuwemo nyuma yake.
Maliza.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee wazee na umri wao mkubwa.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee sana, wazee sana, na umri wao mkubwa.
Nao Sara alikuwa amekoma.
Hapo soma hilo andiko hapo polepole, nataka kumwelewesha mzee.
Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Alikuwa amefanya nini? Simama kidogo. Wakati ule malaika anamwambia Ibrahimu kwamba Sarai atapata mimba, Sara alishangaa kwa sababu alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Menopause.
Desturi ya wanawake ina maana alifika menopause. Menopause hawezi bebeshwa mimba na mwanamume yeyote, kwa maana amepita ile stage ya kubebeshwa mimba na mwanamume. Maliza hilo andiko. Kwa hiyo Sara akacheka, yani kidharau dharau, amedharau yale maneno.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni
Maliza. Akisema nini?
akisema, niwapo mkongwe
Akisema nini? Niko mkongwe mimi, ni kizee, bibi kizee, siwezi zaa, nitapata furaha.
nitapata furaha, mwana wangu mzee
Bwana wangu naye pia ni mzee, Malaika akasema nini?
Akamwambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka akisema kweli, Akisema mimi kweli nitazaa mwana, nami mimi ni mzee.
Ibrahimu, mbona Sara anacheka? Maliza. Mimi kweli nitazaa mwana, mimi ni mzee.
Kuna neno gani lililo gumu
Kuna neno gani lililo gumu na kumshinda Mungu na muhula wake?
la kumshinda Bwana? Muhula wake nitakurudia wakati huu
Nitakurudia mimi, malaika nitamrudia wakati huu mwakani,
mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
na Sara atapata mwana wa kiume.
Sara akakana akisema, sikucheka, maana niliogopa.
Akakana akisema nini? Sikucheka, maana niliogopa.
Naye akasema, hivyo umecheka.
Malaika akasema, ndivyo umecheka. Sasa huyu Sarai alikuwa amepita desturi ya wanawake, bi maana hawezi kubebeshwa mimba tena na mwanamume. Ukuje utuambie mtoto alizaliwaje Isaka? Kama wewe ni msomi wa Biblia, uje utuambie alizaliwaje. Sasa akasema kuna mtu yeyote alizaliwa kwa muujiza kama Yesu? Baki hapo kwenye Mwanzo kwanza, nipe 14:17.
14 Mwanzo 14:17 inasema mwalimu,
17. Inasemaje? Inasemaje? Twende 14:17.
yaani amefilisika kabisa.
Mwalimu hapo karibu msikiti uko hapo mwalimu. Tutaanza kwanza kidogo, unafagia msikiti ukijifunza kidogo, baadaye tutakupa mambo mengine kule. Sema
Abrahamu aliporudi kutoka kumpinga Kedorlaoma,
Abrahamu alipokuwa anarudi kutoka kuwapiga Kapernaum,
wale wafalme waliokuwa pamoja naye,
wale wafalme watano waliokuwa pamoja naye,
mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki
kuna mfalme wa Sodoma, mfalme wa Sodoma akakuja akamlaki
katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme
katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme
na Melkizedeki.
Na nani?
Melkizedeki.
Nani?
Melkizedeki mfalme wa Salemu aleta mkate
Maliza. Mfalme wa Salemu. Kumbe Melkisedeki akamletea Ibrahimu nini? Twende na divai.
na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu,
Kumbe Melkisedeki alikuwa kuhani wa nani? Tena mfalme wa wapi?
aliye juu sana.
Salemu. Alikuwa ni mfalme wa juu sana. Maliza.
Akambariki
Ibrahimu akambariki Melkisedeki akisema nini?
akasema, Abrahamu nabarikiwe na Mungu aliye juu sana,
Abrahamu abarikiwe. Melkisedeki akambariki Ibrahimu, abarikiwe Mungu aliye juu sana. Sasa
muumba wa mbingu na nchi.
huyu Melkisedeki maandiko yanamzungumzaje? Kwa sababu nitaka nikutoe huko ili usikuje ukatia maneno yako hapa katikati. Huyu Melkisedeki alikutana na Ibrahimu zamani, akampelekea Ibrahimu chakula alipokuwa anatoka kupigana na wale wafalme watano wa Kedorlaoma. Ibrahimu akambariki Melkisedeki. Tena andiko linasema akamgawia sehemu ya 10 ya mali yake. Sasa huyo Melkisedeki ni nani? Nipatie Waebrania 7:1.
Kwa maana
Mzee, sikiza jibu lako ndio hilo. Kwa maana Melkisedeki huyu mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, Kumbe Melkisedeki alikutana na Ibrahimu
Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa katika kuwapiga hawa wafalme,
alipokuwa anatoka kuwapiga hawa wafalme, Ibrahimu akambariki.
akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyake vyote.
Ibrahimu ile mali aliyotoka kuwanyang'anya baada ya kuwapiga wale wafalme akamgawia sehemu ya 10.
Tafsiri ya jina lake.
Sasa huyo Melkisedeki, tafsiri ya jina lake, huyo Melkisedeki ni mfalme wa amani, ni mfalme wa amani,
Kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa amani. Maana yake mfalme wa amani, hana baba, hana baba, hana baba, hana baba.
mfalme wa amani. Anasema nini? Melkisedeki hana nani? Melkisedeki hana nani? Na mwalimu wa Kristo amesema baba wa Yesu anaitwa nani?
Yusufu.
Mpende.
Hana mama, mama, hana mama.
Melkisedeki hana nani? Hana nani? Na Yesu alikuwa na nani?
Maria mamake wa Yesu.
Mariamu alikuwa mama wa nani? Na Melkisedeki hakuwa na nani?
Hakuwa na baba wala mama wala wazazi,
Teremka. Wala maliza, hakuwa na, alikuwa hana nani?
wazazi, wazazi.
Melkisedeki hana nani? Maliza.
Hana mwanzo wa siku zake na wala mwisho wa uhai wake.
Hana nini? Maliza. Wa nini? Sasa wewe utasema wa nani? Wewe utasema wa nani?
Yesu afikie huyo.
Nimekutoa kule, nilitoka kuja hapo katikati Yule alikutana na Ibrahimu macho kwa macho, mpaka wakagawana mali.
Huyo Yesu hapati. Yesu hampati huyo.
Hana baba, hana mama. Yesu alikuwa na mama, kupitia pale alikuwa na mama, alikuwa na mama 2:6 Yohana 6 Yohana.
2
Yesu alikuwa na mama.
2:6 2
Anzia mstari wa 4. 2 4:6 Yohane.
2 4 2 4 6.
Inasemaje?
Wache nikamate 2.
2:4 si mpaka mstari wa 6.
Inasema
Inasema huyu jamaa ndugu yangu anamtetea, anasema nimekula masaa mengi, lakini ni dakika 5 namalizia. Asoma ile tumalize, nimkabidhi mzee.
Inasema 2 4 6 inasema 2 4 inasema mamaye akamwambia watumishi, lolote atakaowaambia fanyeni.
Inasemaje? 2:4-6. Mamaye akamwambia nini? Fanyeni nini? Twende.
Basi kulikuweko huko mabalasi 6 na ya mawe, nao yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawadhia.
Ya nini? Twende. Maliza.
Kila mmoja alapata kati ya uzito 2 ya 3. Yesu akamwambia, lijazeni balazi maji. Nao akamaliza juu.
Maliza.
Akamwambia, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza.
Umeanzia mstari wa ngapi msomaji? Soma 2.
Nimeanzia 2, nasema Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Anzia mstari wa 2. Yesu naye twende
Hata divai ilipowatulikia,
Mamaye Yesu
mama Yesu akamwambia, hawana divai.
Hawana divai. Kumbe Yesu alikuwa na mama eh?
Yeah.
Huyu Melkisedeki hakuwa na nani?
Hakuwa na mama.
Sasa nataka niulize ama muda umeisha?
wala baba Wala wazazi.
Niulize ama muda umeisha? Mchungaji anasema muda umeisha.
Ndio hivyo, wacha tumpe haki yake.
Kwa hivyo tunakupa dakika 3 uweze kusema kitu, alafu moja kwa moja utatufungia kwa maombi, alafu mwisho uchague mada kabla ya
kesho.
Sawa, asante sana. Kijana mdogo anajaribu kurukaruka, lakini andiko linasimama. Hakuna mahali ambapo Korani ama Biblia inasema ili tumfanye muujiza. Melkisedeki alifanya muujiza? Wewe vipi wewe mwalimu mjaka bwana? Hakuna muujiza hapo. Mwenyezi Mungu anasema katika Korani 19:19 ili tumfanye muujiza. Wapi huyu Melkisedeki akafanya muujiza? Hakuna. Haya, ukitaka niongezee tena 19:33 Yesu alipozaliwa hivi akazungumza. Kuna mtoto yoyote aliyezaliwa na akazungumza?
Wengi.
Ulimwenguni kote hakuna.
Wengi.
Hakuna, hakuna, hakuna. Haya, tunamalizia hapo. Naamini wenye kusikia wamesikia na wataamua wenyewe, ambapo mahali watafuata watasema Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu. Kesho mada msalaba. Je, Yesu alisulubiwa? Hiyo ndiyo mada ya kesho, ambapo ni mada muhimu kweli kweli katika wokovu. Utasikiza mengi kuhusu huyu Yesu alisulubiwa ama hakusulubiwa. Basi nitamaliza na ombi, alafu naye nitaomba, alafu mwenyewe Waislamu malize. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye sana, Mungu uliyetuumba ukatuweka.